Zimesalia siku 3 tu kabla ya kampeni ya chanjo ya ugonjwa wa kupooza kuanza.
So, members of the press, welcome.
Lakini Kanisa Katoliki limeibuka kupinga kampeni hiyo likidai kuwa chanjo hiyo si salama kwa watoto.
We, the Catholic bishops in Kenya, are asking all Kenyans not to participate in this exercise until such a time that the manufacturer's directory documents have been produced.
Please, now that there is the experience that we happened with the tetanus, let us not just take it for granted.
Wizara ya Afya hata hivyo haijasita kupuuza madai haya. Waziri wa Afya James Macharia akionya Kanisa Katoliki dhidi ya kueneza hofu miongoni mwa Wakenya.
We do not want to reverse the gains. Kenya, as a result of that importation of polio, now is being grouped with countries like Afghanistan, Pakistan, which had previously been endemic in terms of polio. We do not want to reverse the gains. We would like to request all Kenyans and all stakeholders who are not medical experts not to get into this area because the lives of Kenyans are at risk.
Japo wizara inasisitiza kuwa chanjo ni salama, Kanisa Katoliki linadai kuwa serikali ilikubali kuahirisha kampeni hii kutoka mwezi Aprili hadi mwezi Agosti ili kutoa muda wa kutosha kukagua chanjo hizo, ila hawakufanya hivyo.
Kama hatujakagua, mliwacha kuipeana mwezi wa 4 kwa sababu haikuwa imekaguliwa. Sasa mwataka kupeana Jumamosi hii tarehe 1. Mwaipeana imekaguliwa na nani?
We are very, very concerned when we have respectable stakeholders raising issues about stopping polio campaign.
Macharia anasisitiza kuwa kampeni hiyo bado itaendelea. Sio mara ya kwanza kwa Wizara ya Afya kukumbana na kampeni dhidi ya chanjo. Kama sio dini ya Kavonocha, ilikuwa ni Kanisa Katoliki ambalo liliamini kuwa chanjo ya pepo punda ilikuwa na nia ya kuwalazimisha kina mama kupanga uzazi. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.